Ni saa 12 za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga aka One Man Army, mzee wangu wa Suma. Big up kwa ndugu jamaa marafiki wote, Shida Kizenga Tembele King Sele. Pia nawatakia happy Valentine's Day ya tarehe 14 za mwezi wa pili 2026. Tusikize nini ambacho kinaendelea.
Jambo jambo, Papa Rajabu, tunashukuru sana, tumesikia info zote za mchana, tunasema asante kabisa, asante sana kututia nguvu, kututia moyo. Mungu akubariki sana. Nilitafuta kusema jambo moja juu ya dialogue ambayo Kongo wanaandaa kuifanya huko Angola. Ingelikuwa ni sisi yale ambayo tunataka na njoo inaweza fanyika, rais angelifanya ile dialogue nje ya nchi, angelifanyizia ndani ya nchi pamoja na wale wakongomani wenye wanahitaji ile dialogue. Ingelikuwa vizuri sana waifanyizie ndani ya nchi. Tena hii dialogue ambao watafanya, mie kwa ushauri wangu, kama guvernema yetu ingelikuwa inaelewaka watu, inaelewaka raia gisi anavyoomba, hii dialogue ambayo itafanyika, o monsenyere kama njo monsenyere kama ni archevêque, wanasema kama ni Wakatolike, bo ule mwenye alikuwa anaungana na M23 asingelikuwa mmoja wa kuingia mwa ile reunion, asingeliingia kabisa. Juu ule monsenyere ukiangalia mpaka leo, kama sisi Wakongomani tunasufrire, hatusufrire juu ya wageni, hapana, tunasufrire juu ya watu wa ndani wenye walijiunga na wageni kwa kuwaleta katika nchi kusudi watumalize sisi. Sasa na wale wenye watu wa ndani ni wakina nani? Ni hawa mapadiri pamoja na wachungaji wa makanisa, wanaacha mambo ya kimungu, wanajiingiza ndani ya siasa. Hii ma SSC. Kwanza mimi binafsi tunashukuru sababu tulikuwa tunaongozwa na watu makanisa na hatujue kama ni watu ambao ni wauaji na ni mashetani, lakini Mungu anaendaka iko anafunua kila kitu, anakitia hadharani kusudi watu wajue mtu mubaya ni nani na mtu mzuri ni nani. Mais vraiment ile dialogue antuka, rais tunamwomba aitilie rigueur sana, aitilie rigueur sana benye banapashwa kushiriki ndani ya ile dialogue. Neno lingine ni kwamba kwa kweli tunajaa moyo wa shukrani, sababu tuko tunasikia kule kumilima ya nyanja za juu wasoda wetu wanakaza nguvu kweli kweli, wanakaza nguvu, na ile tena hainitie pressure juu hawa warugaruga ni huku njo wanafichama, ni huku Uganda njo wanatokeaka, njo kwenye banafanyizia kama funzo sana, wanafanyizia chanzo, wanaifanyizia umu umu mu Uganda katikati, kisha wanawapitisha Rwanda, wanaenda pigana Kongo, ni huku. Na wengi ni majirani wenye wako karibu na sisi, wanajitapia mbele yetu na tuko tunawasikia, Na pengine na sisi tunasimama kuwaambililia, tunawaambia tunakimbia nchi yetu sababu yenu, lakini ipo siku na hapa kwenye munakaa munaweza pakosa. Tunawaambiaka hatuwafichake, sababu wanagundua kama sisi tuko huku lakini hatuwapendi. Tunawambiaka kabisa bila shaka, Rajabu, hatuwafichake. Tunapotembea nabo ndani ya mabasi, tunawakuta ndani ya masoko, hatuwaogope. Tunabambia nchi yetu mnaiharibisha, lakini Mungu wa mbinguni atawaharibisha tu, na nyie mtapata fedheha. Sababu hatuombe Mungu asiyesikia, tunaomba Mungu anayesikia. Njo vile wako huku mipango hawaache, wangali na mawazo kama wangali watakamata Kongo. Ijapokuwa ndugu yangu, maraba hii majuma yote yenye imepita, bilio biko karibu kukila mlango huku kwenye tuko bilio, watoto yetu wameishia Mkongo, watoto yetu wameishia Mkongo, lakini akili ya kuwapatia aseme tuachie pale haiko. Njo pale tunajua kama ni kizazi cha laana tu, ni kizazi cha laana, na wanaanza zozana wenyewe kwa wenyewe kuambiana vyenye tunafanyaka, mbona hatuna mo faida, hatuwezi achana na hivi. Bwana me tunankuraje watoto wetu wenye wako kule kumapambano. Mungu awatie nguvu, Mungu awawezeshe, na tuko tunaomba Mungu siku moja atuonyeshe tena watoto wetu wenye wako kwa hii mapambano kweli, sababu mtoto wangu Abudu Israel iko katikati ya wale maskari wenye wako wanapambana vita kabisa, iko mwa hii force speciale, naye iko anapambana vita pamoja na wengine. Njoo vile ndugu yangu Rajab, yawezekana siku moja naweza muona, yawezekana juu batu kukutanana vinakuwaka. Njoo vile me tunashukuru, tunajua kama nchi inapona, inapona. Si avyo ya kwanza imefika Goma ya MONUSCO, avyo ya kwanza imefika. Tuna uhakika na avyo ya gouvernement itafika. Tuna uhakika nchi yetu ni moja, haziko nchi mbili, hakutaingia mgeni wa kutawala nchi yetu. Yetu ni yetu na yabo ni yabo. Tuna uhakika me sheria itafuata mkondo wake. Sababu mauaji yenye wamefanya Mkongo, magari zetu zenye wameiba, vitu vyenye wamepia muvile ya Goma na Bukavu, lazima Rwanda tatapika tu, biende karibu biende mbali, vita vitapika. Mwenye iko na gari, mwenye iko Rwanda asijisifu aseme niko natembea mugari yenye niliuzaka. Njo vile. Sawa sawa ndugu yangu.
Jambo jambo wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV. Jambo sana. Wazalendo FARDC na rais yetu, jambo sana. Waibu nao jambo sana. Wakongomani, yani ni furaha sana kuona wazalendo, na mimi nimefurahi sana wamepata kitu kidogo, na mtakuwa mnapata tu hiyo kitu kidogo. Tumeshukuru sana rais yetu kuonyesha wazalendo nguvu, na wazalendo na nyewe mtie nguvu kulingana rais amewafanyizia, na mnaona mnapata dolari 300 wazalendo wetu, na jeshi la Uganda lieutenant hawezi kufikisha hiyo dolari 300. Tuko pamoja. Hata sergeant hawezi kufikisha hiyo dolari 300.
Huku private mwenye hana rank anaanzia 400,000, halafu hao basajenti bakopolo bako ku 450,000, 500,000 za Uganda hapa, na dolari 100 kupesa za Uganda, dolari 100 iko ndani 350,000, 350,000. Sasa dolari 300 inakuwa ndani 1,000,000 nafikiri ni 50,000. No, 1.5 milioni. Tuko pamoja. Sasa aba wa Uganda hata lieutenant 200 hawezi kufikisha milioni. Tuko pamoja. Huyo lieutenant anaanza kupata dolari 200, ndio 700,000 za Uganda. Dolari 100 mnakuwa ndani 350,000. Tuko pamoja. Sasa na kwa hiyo Wakongomani, na bado tukifanya mzuri, siku Kongo itaikaka imara, siku Kongo itapata amani, Wakongomani mutapata franga na kuzidi hizo zenye ambazo mnayopata leo. Tuombe. Jambo la pili, hawa wa president wa Afrika ambao waliokuja Uganda walikuja watano, walikuja saba African Union, wamekuja kutembelea presida wa Uganda. Balikuja kwamba walikuja namna hivi, balikuya saba, imekuya kuona Museveni kuleta amani Mkongo na kuonyesha picha wazungu eti Uganda hakuna shida, juu kwamba walikuwa wamesema kwamba Uganda ilipiga watu, inaua watu, anapiga watu fimbo wakati machaguzi, basi bajeshi wako ba mingi kila fasi. Sasa wale walikuja waonyeshe picha eti Uganda hakuna shida, na wakati huu Uingereza nayo inataka kuweka red line kwa nchi ya Uganda. Ndio maana unaona rais ya Uganda anaita ba African Union na ba rais nchi tano, sijui Obasanjo, kulikuwa na Kenyatta na Watogo, sijui na wengine. Tuko pamoja, waonyeshe wazungu eti Uganda hamna shida, watu wanafanya, watoto wanaenda shule, watu wanafanya biashara yao, magari taksi zote zinatembea, Uganda hakuna shida. Na kuongea mambo ya kuhusu ya Kongo. Kwanza waliingia meeting yao, wakati walipofika hapa walikataa journalist ingie.
Bonsoir, bonsoir Baraka1 TV, mahali pote mnapokutanana wa ndugu zangu wa Baraka1 TV, nawasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu. Nasalimu Baraka wasikilizaji wote wa Baraka1 TV. Namba 1, nasalimu wana akili Rajabu Kabonga, na kusalimu katika jina la Yesu, na nikisalimu wandugu wote wanaosikiliza Baraka1 TV. Nasema amjambo kwa ndugu zangu zote. Ndugu, leo sitakuwa mrefu, nitakuwa mfupi. Nitaeleza tu mambo matatu, wala maana vile na mimi naishia kwa pale, ila kusikia sikia, na nitakuwa haraka paske nina kazi nyingi. Ndio nasema kwanza nipite kwanza niache message kwa ndugu zangu wasikilizaji, ili tuwe napatiana wazo na tuwe nakumbushana. Jambo la kwanza ninasema asanti kwa rais wetu wa Kongo na asanti kwa jeshi letu la FARDC wazalendo wenye wanakuwa na moyo mwema na patriotisme ya kupigania nchi pasipo usaliti, wenye wanashimama imara kwa kupigania nchi yetu. Nasema nyinyi wote Mungu awabariki. Tunasema Mungu ambariki rais wetu na endelee kumulinda na mutie moyo na Roho Mtakatifu awe kiongozi bora kwake. Na tunasema felicitation kwa prime d'encouragement ya kupatia majeshi yetu. Tunamfelicite rais Ili ni hatua moja kubwa sana na ni ya kuonesha kama wenye wako wasaliti wajue kama mambo ya usaliti, kwa usaliti hamna faida lolote, na wale wote waliosaliti hakuna hata umoja maisha alishafanyikiwa kupata hata senti moja ya M23 ya Wanyarwanda, hakuna. Ikiwa ni wale wa generali ni mapromesi wamekuwa wanapewa, hakuna waliwahi kugusa hata ile hivyo madola walikuwa wanawaambia ni mapromesi mapromesi, lakini wamesaliti tu kwa bure. Sasa hii ionyeshe jeshi niko naenda na wale wako kule walikamatiwaga na wale waliojibeba na wasiojibeba wajikute ya kwamba wajue kama kuwasi hakuna kitu yoyote, na mwanayua anapokeaga salaire kule ku rebellion, achomoke tu akiajionesha, aseme tu akia démentir hapa, ewe unakosa, sisi tunapokeaga na salaire yetu inakuwa 10,000 francs. Mwanajua anapokeaga hata 10,000 francs apare kuua na kuiba, ndio salaire kwa ku rebellion. Na ukiiba mingi banakunyang'anya tena nazo wewe wa kuchunga. Kwanza wewe Mkongomani wewe hautapata hata wakati ya kwenda kuiba. Kama vile Corneille Nangaa iko pale. Corneille Nangaa hana hata hatua moja mbili ya kusema mbele ya Sultani Makenga. Corneille Nangaa iko kama vile tiketi. Corneille Nangaa hawezi akajiwekea hata dola 100,000 au 10,000 kumfuko wake asete. No. Atatembea nazo kwenye gari kwenye iko na sensibilizika kwa atapana 1000 francs juu ya kukorompe, haitakuwa kumfuko wake, itakuwa kumfuko ya Unyarwanda. Kumfuko wake kwa mingi ni ya kujuzia maji 25,000 francs, juu anajua akimwachia 10,000 dolari atatafuta na njia ya kukimbia. Maana Corneille Nangaa iko na magumu sana. Na msifikiri bwana iko pale alishasikia haya na oga ya kutubu kwa Wakongomani, juu anajua angali mikono ya Wanyarwanda. Lakini sai kwa kweli ya Mungu, Corneille Nangaa wakimwacha tu libre, wampatie tu nafasi achomoke mu nchi jirani hivi kwenye atapata uhuru wa kusema. Corneille Nangaa atatubu kwa Wakongomani, atalomba samahani kwa Wakongomani, atalomba wamuhurumie, arudie, ajue kwa alinda kafanya ni nini, amedanganywa na ametoka pumbafu yeye mwenyewe. So hatuko kule, ile ilikuwa tu ni kifupi. Ewa ndugu, ninasema tumesikia mengi. Narudi kwa kauli ya Bwana Rajabu Akili Kabonga. Ndiyo unasema watu wasikue monte, wasiseme mingi, wasitusi. Ndiyo, c'est vrai, batu wasitukane MONUSCO, watu wasitomboke, c'est normal, batu wasitomboke, ile ni kweli, lakini hawatatomboka na wasitukane. Juu kutukana, unatukana mtu, wale nao ni wa responsable na uko na thamani ya kupewa heshima zao sawa sawa na kisi wanajiheshimu. Ndio anasemaka heshima kwa mdogo, heshima kwa mkubwa. Pasipo sijiheshimu hawezi wakapewa heshima, lakini unapojiheshimu na watapewa heshima za zaidi. So kama nasema vile, hawa watu ndio kuwatukana sio vizuri, na wanafukuzaga mtu mnyumba na bila kumtukana wala kumpiganisha, na atatoka kwa macho yako tu mabaya, unamwangalia mwenyewe na akili atatoka, anajua hii macho iko macho mazuri, anitizame pia. Metusisahau kidole lumwa na nyoka, hata lukamba inamshtuaka. Ndio akwambia ebembe ya nyoka meme singa ya ngope singa kaka ya pambo kukuta ngona balabala pesa kasomo izaka na somo. Batu bale biko na agenda kashe mubaya na peuple congolais, Nord Kivu, Sud Kivu et particulièrement Est mobimba, biko na tâche ya mubaya sana peuple congolais. Unasikia, japokuwa banaweza kuja walijinawa mikono wanatakata, me ujue tu kama kitumba ya nyoka aishi boka, banajua tu ile nyoka tu ile na bakushanje varezi ingelitusaidia ya zaidi, hawatakuwa kwa na kiatu na silaha papa. Ba observateur bakukia fanya uchunguzi, habawezi kia ile magari za vile, hawatakia na mamunitions, hawatakia na macamions, bakuwe sous ordre ya gouvernement congolais, wakitembea même majeep za gouvernement congolais, ile macamions zabo hapana, na wakuwe na uchunguzi na wanani na wakongomani wale wenye wanatoka ku maison militaire ya chef de l'État benye naye iko nabo siri, parce que mwabale bale ba MONUSCO Wanyarwanda wanaweza tena wakafanya ile ile même système yabo gisi wana collaborate nabo. Hatuyakuwa na siri papa Uvira, tuyakuwa na assurance ya 100% ya kuyasime na kuwa na 100% ya kusema kitu tuko nayo na Munyarwanda angali a quelques mètres na vile ya Uvira. Hapa tuko naambiana kweli, tusikuwe tuna tia confiance na mtu sa mzungu. Mzungu ni caméléon, tujipatia assurance shipeki ya kuassumer. Baliambia Munyarwanda arudie a 75 km. Bana tuassumer confiance gani kusema kile 75 km walirudia? Eske Munyarwanda eske alitoka Uvira juu ya accord? Jibu kwenyu. Mimi najua Munyarwanda kutoka na accord Uvira, gisi ya kutoka na accord Uvira na njoo si mumutoshe tena pale Sange, mumfikishe kwanza Kamanyola, njo mwepeke mupane respect ya ile accord. Bila vile angali na 10,000 moyens, sitasema 1000, 10,000 moyens yanaweza tudéstabiliser mu masense zote, paske shie tunakuwaka récupérer ma mingini mesha tukaki atuya récupérer ka mungini hata territoire moja apare. Mungu anatusaidia tukifanyikiwa na kama vile tunaendelea kufanyikiwa tukifanya ratissage Minembwe pale, nda confirmer 100% tutaenda funga maceintures maniva Malemera. Mimi nakuwa na confiance ya 100% ya kujua kitu tuna réussir sa Minembwe bien, mais mpaka sai Minembwe ingali na menace na ba M na bale ba Rwanda, parce que bangana njia ya kuingilia Minembwe, même si aéroport iko na entouré na shi, même si Minembwe yote iko entouré na shi, atuicontrôler. Il faut tuianze kuicontrôler na kuicontrôler il faut tufanye ratissage na tusingoye wakati tunapanaga muda, na ni wakati nao iko ndani jipanga. Munisikie bandugu, msinisikie vibaya. Wakati tunapanaka muda kwa adui ni wakati tuko tunapatia muda kujipanga. Unayua komba wengi hawatambue vita. Vita yote na kuwaka ni surprise. Nikakupigia banasema mkiswahili tangulia. Pour que kwanza uji uregistre kwanza, itabidi kwanza ukimbie. Juu mimi nakushitukia. Shia tuyapigia kwa watu mashitukia. Hivi biko najipanga. Kote kwe biko banajulikana. Gouvernement bamoja bapige advance, baache bale bebiko mule ndani. Gouvernement iko na stratégie, armée iko na stratégie, iko na werevu. Bale wanaweza wakia mule, me babomole kwanza ile centre yabo, ile base yabo banawakia nayo, baibomole baipige, kisha bale banawakia mule bakifanya emwa demwa biko mule ndani batashindwa gisi ya kufanya, batajitosha wenyewe, banajisalimisha na banapiga advance, banaenda kamatia frein ya mwisho kwa kukamata défense ni Lemera Kidoti, ndio tunapatia banakia shukia Kiringe banabana pale directement, tunajua Kisangi takuwa récupéré mu seconde zote. Lemera Kiringe ile yote kisha kwa récupéré, tunajua kama ni kushuka kidogo ni Bwegera, ni kushuka kidogo banapandia Nyamunyingi, banenda mawapi, banashuka Nyakabere mani tusa, kisha bibiko Sange bopiki batana tafuta njia ya kukimbia juu banajua baiwaisha kwa Kiringe kuko mwae ya FARDC inaweza bafungia njia mu niveau ya Bwegera. Unasikia? Juu déjà manatoka Kiringe anaingia mbalabala, mubalabala déjà anafunga njia, abatatoka Sange, abataenda wapi? Banajuza kama tena Burundi banavamia. Huko nasikia. Ile yote inaomba ifanyike vile. Ya kufata hii MONUSCO ingelikuwa mie njo niko na propose, singe wakubalia waingie na zile machars de combat zabo, zile majeeps blindés zabo, bile macamions. Hapana, bale batu ni banafiki. Même si tukwe na administration biko banakuwa na morale, biko na morale ya ngufu na idéologie ya ngufu ya banakuwa na danganya Même administration yetu ninahopa même administration renseignement yenye iko kwa renseignement banaweza tromper na banatujongler tena. Usikwe sire na batu. Papa Rajab, wasikilizaji wa Baraka TV, msikwe sire na wale watu, muwachunguze vikali. Dede il faut mujue garde républicain papa, mujue wanatumwa na nani, biko sous commandé na nani, biko déployé Uvira na nani, si ordre ya qui? Est-ce que ni à 100% garde républicain chef de l'État anatusha mu deuxième rang yake, deuxième ceinture yake ndio anatumana Uvira? Batu wanafanyaga confusion na garde républicain. Kuko garde républicain inaitwa garde républicain ya pour que ya kugarder mabiens ya chef de l'État na familia yake. Uko nasikia garde républicain haiko pale garde républicain juu ya kia kusécuriser ville ya Uvira. Mutoshe confusion. Garde républicain iko armée présidentielle. Kuko premier rang njo ba garde républicain présidentielle bale ba banajua saa ya rais anaingiaka na saa analalaka na saa anakulaka. Premier rang. Deuxième rang ni batu wanafanya sécurité totale ya clôture ya résidence ya chef de l'État yanaishi ako. Bale ni batu bibiko karibu na rais. À tout moment banaweza onana na rais, même si habata muona hivi, mais banafanya kama permutation ya kufanya ulinzi kwake na nyumba yake. Deuxième rang. Troisième rang ni bagarde républicain bebiko pale kwa kuchunga marafiki ya chef de l'État, wageni wa pardon, wa kuchunga wageni wa chef de l'État, watoto wa chef de l'État, familia ya chef de l'État, ni wale troisième rang, ile garde républicain ile. Quatrième rang ni garde républicain yenachunga ulinzi ya wenyewe wanaotumika katika ulinzi wa chef de l'État. Directeur de cabinet iko na droit ya kuchungwa na garde républicain, ni agent privé ya nani, ya chef de l'État. Kuko ministre délégué wa finance, wa défense plutôt, anaweza chungwa na garde républicain, mais haiko zaidi. Même ministre ya défense anaweza akachungwa na garde républicain, naye haiko zaidi. Cinquième rang, ile ingine quatrième rang yote inaweza gusiwa kwa kuchunga baja fulani ya chef de l'État banajua hapa ni ba bamukonfia ba conseil baki, anaweza sema no, mimi sina hasira na bala anatumana mwa ile quatrième rang yake, banenda bana bagarde cinq na njo mwene ile quatrième rang kuko banaweza toka banenda banachunga soit machantier fulani. Cinquième rang njo inakuwaka bale sasa banaitiwa ba garde républicain ya cinquième rang kwenye bale wote unasikia mna kwa ma trois catégories zinabakia nyuma pale zile mbili, bale bengine bote ile cinquième rang inakuwa njo bale wanachunga billet, mabiens ya chef de l'État kwenye ziko kote, ikwe machantier, ikwe manini, ikwe manini, ni bale banachunga kwa kuna kwa vile vitu ya chef de l'État. Mwelele cinquième rang na quatrième rang njo mkubale wa jeshi banaweza sema chef de l'État anabatia confiance, anasema hapa sasa mimi naona hivi tena katala, hivi tena katala, mimi natumana basoda yangu. Njo unasikia bale wanasema kulinda ba garde républicain balikuwa ordonné na chef de l'État. Kwa garde républicain nafika mudunia, haiko tu Mkongo, munajua ile vita nenda isha ya Kongo tu ndio inakuwa kama complication, parce que garde républicain anaenda kuhonorer na ku satisfaire chef de l'État mu travaux na batumana. Bakikuta kwe vita iko abangali yake ni ndege ni kuku ni pusi, hakuna itatikisika mule, ikuwe ni nyumba banasabia njo mungini. Sasa mimi nauliza hivi, mutanipatia tujibu nyuma, muniambie ku garde républicain ilikuwa mu niveau ya Nord Kivu, quelle réussite?
Garde républicaine ilikuwa mu Sud Kivu, quelle réussite! Mwelelele garde républicaine njo banaishi kila province ya Mkongo njo ya kugarder sécurité ya chef de l'État. Kila province, ku gouvernorat, ku résidence ya gouverneur kuko ba garde républicain. Kama chef de l'État nafika, ni pale batafanya ulinzi wa chef de l'État mu kila province, kila province bale abakosi. Unasikia? Mais ça batasema garde républicain anakuwa patrouilleur, anakuwa agent wa patrouille ou bien anakuwa agent ya sécurité, parce que ni agent ya sécurité, anaanza fa patrouille, anaanza enda kuma ville ya Uvira inakuwa mwenyewe. Muangalie mzuri, mchunguze mzuri. Garde républicain haiko agent wa kusema te ou bien soldat wa kusema no wakuonekana vaga nini ovyo ovyo. Garde républicain anakoka ku gouvernorat wala kukaa kwa libatia kimya, si il y a urgence ya grave wano haitawezekana. Juu pale asambaki abakwake na audience, abakwake na nini na justice ya batenda sambia yako, kama balienda ku ordre ya chef de l'État, bakienda kufagia na banafagia.